Ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2016. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi.
Waziri Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, akimkaribisha mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aweze kusema na hadhara hii uwanja wa Jamhuri Morogoro.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mwenge we! Morogoro oye! Vijana mambo! Nawashukuru. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Moudline Castico, Mheshimiwa Waziri wa Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Dr. Kebwe Stephen Kebwe, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar, Mheshimiwa Kalogeres, Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wakuu wa wilaya za Tanzania, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali za Tanzania bara na Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi na watumishi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu na nchi yetu pia. Nianze kwa kumshukuru na kumtangulia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha leo tukiwa na afya njema, amani, upendo na mshikamano wa kitaifa. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii kupongeza mkoa wa Morogoro na wananchi wake kwa kukubali kuwa mwenyeji wa shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Nawapongeza sana viongozi, watendaji na wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwa kazi nzuri sana ya maandalizi na kufanikisha shughuli hii muhimu kwa taifa letu. Hongereni sana. Nichukue pia nafasi hii kuzipongeza wizara zetu zilizoratibu na kusimamia shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kutoka Tanzania bara na Zanzibar kwa kutimiza wajibu wao kikamilifu. Hongereni sana. Naomba muendelee na ushirikiano huu katika masuala yote yanayolenga kuimarisha muungano wetu. Ndugu wananchi, pamoja nami nimebeba salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Wanasema niwasalimie sana na niwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya wakati wa uchaguzi mkuu wa serikali mwezi Oktoba mwaka jana 2015. Mmefanya kazi nzuri iliyoletea kurudisha madarakani Chama cha Mapinduzi, na kwamba Chama cha Mapinduzi kimeunda serikali ambayo slogani yake ni hapa kazi tu. Lakini wanasema niwakumbushe kwamba Tanzania ya leo ni Tanzania ya kazi, na asiyefanya kazi ni adui wa Watanzania. Kwa hiyo watu wote tunaomba tuchape kazi kwa maendeleo ya taifa letu, lakini na ustawi wa wananchi wote. Ndugu wananchi, baada ya salamu hizo, nataka niseme kwamba kabla ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961, mwasisi wa taifa letu na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na maono ya mbali kuhusu taifa hili Na alisema, na ninanukuu, "Sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hapana matumaini, na upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima pale palipojaa dharau." Mwaka 1964 mbio za Mwenge wa Uhuru zilianzishwa ili kufanya falsafa hii kuwa endelevu kwa vizazi na vizazi na kwa maslahi ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Tangu kuanzishwa kwa mbio hizi na kukimbizwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wa Uhuru umekuwa ni kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ambayo ni tunu kubwa ndani ya taifa letu. Falsafa ya Mwenge wa Uhuru inahitajika zaidi kwa hivi sasa kutokana na changamoto zinazojitokeza kitaifa na kimataifa. Baadhi ya changamoto hizo ni kuanza kujengeka hali ya kudharauliana katika jamii, kuchukiana na kukatishana matumaini. Lazima tuzikabili changamoto hizi kwa ujasiri wa hali ya juu kwa malengo yale yale ya kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru. Na hili ndilo tunalolifanya viongozi wenu wa serikali sasa hivi. Hatua zote tunazochukua, kutumbua majipu na mengineyo, ni kurudisha heshima pale palipokuwa na dharau, lakini kurudisha matumaini kwa wale wananchi ambao walishakata tamaa. Kwa ndugu zangu wananchi, serikali yenu inaendeleza falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru kwa juhudi kubwa, tunaomba nanyi mtuunge mkono. Ndugu wananchi, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, mbio za Mwenge wa Uhuru huambatana na ujumbe maalum kuhusu masuala muhimu ya kitaifa na kimataifa kwa mwaka husika ambao taifa hulenga kufikisha kwa wananchi. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2016 unasema vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na wawezeshwe, ukiambatana na ujumbe wa kudumu unaohusu mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, dawa za kulevya na rushwa. Ndugu wananchi, nitazungumzia kidogo juu ya ujumbe huu nikianza na ule unaohusu mchango wa vijana katika nguvu kazi ya taifa. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35 ni kama milioni 16.2 sawa na asilimia 31.1 ya Watanzania wote. Vijana hawa ni sawa na asilimia 59 ya nguvu kazi yote ya Tanzania. Sehemu kubwa ya nguvu kazi hii iko vijijini kwa asilimia 69 ikilinganishwa na asilimia 31 ya nguvu kazi iliyoko mijini. Ukubwa wa nguvu kazi hii, wingi uwezo wa kufanya kazi, wingi na uwezo wao wa kufanya kazi, uthubutu wao na vipaji walivyo navyo ndivyo chachu na hamasa ya serikali ya awamu ya tano ya kutaka nguvu kazi hii itumike ipasavyo. Vijana pamoja na kuwa ni rasilimali muhimu sana katika jitihada za kukuza na kuendeleza uchumi wetu, bado nguvu kazi ya kundi hili haitumiki ipasavyo na inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa ajira. Takwimu za ajira nchini zinaonyesha kiwango cha ukosefu wa ajira kwa watu wenye uwezo wa kufanya kazi ni asilimia 10.3. Utafiti wa nguvu kazi wa 2014 umetoa takwimu hii ikilinganishwa na asilimia 11.7 kwa mwaka 2006. Takwimu pia zinaonyesha ukosefu wa ajira kwa vijana umepungua kutoka asilimia 13.4 mwaka 2006 hadi asilimia 11.7 mwaka 2014. Upungufu huu wa tatizo la ajira kwa vijana ni mdogo sana ikilinganishwa na athari zinazosababishwa na ukosefu wa ajira kwa kundi hili. Tatizo hili ni kubwa zaidi kwa vijana waishio mijini ambao ukosefu wa ajira ni asilimia 18.3 ikilinganishwa na asilimia 8.6 kwa Kwa vijana waishio vijijini. Changamoto hii inawaathiri zaidi vijana wa kike kwa asilimia 14.5 ikilinganishwa na vijana wa kiume ambao wameathirika kwa asilimia 8.9.